Nategemea, saa nyingine nakunywa zaidi, saa nyingine nakunywa sio sana, lakini inaweza kuwa glasi 3 au 5.
Au tano. Lakini Al Rahma Hospital imekupa zawadi hii. Nadhani ni zawadi ambayo ina thamani kidogo ndogo, lakini ina thamani. Kwa hivyo ipokee hiyo zawadi kutoka Al Rahma Hospital.
Haya, asante.
Shukrani sana.
Asante sana. Kuja ninywe kidogo japo funda mbili kidogo, maana nayatamani haya.
Au bibi.
Bwana, asante.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Asante sana. Shukrani.
Haya, asante.
Ciao.
Maji. Kwa hiyo nikipiga mahesabu nahisi kwa siku hazipungui chini ya lita 2.
Kwa nini tunazungumza maji? Maji ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, na tunaambiwa kwamba tafiti zinasema kwamba 70% ya mwili wako ni maji, na ndio maana pia katika kitabu kitukufu kinasema, kuna aya katika Suratul Anbiya inasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun, na tukajalia kutokana na haya maji kila kitu kuwa hai, basi hamwamini. Mimea bila maji haina uhai pia, lakini binadamu bila maji hapatakuwa na uhai. Tafiti zinasema kwamba mwanadamu anaweza kusurvive, kuishi bila ya chakula kwa muda wiki moja hadi mbili, lakini binadamu huyo huyo hawezi kusurvive siku moja bila ya kunywa maji. Ina maana tunatakiwa tunywe maji, iwe ndio utaratibu wetu wa kila siku kunywa maji. Tunajali afya yako, na ndio maana tunakuletea vipindi mbalimbali ambavyo vitatunza afya yako. Na kauli yetu mbiu ya kila siku inasema kwamba afya yako ni kipaumbele chetu daima. Kwa hivyo ungana nami Tariq Hafidh Salim, na nyuma ya kamera tunaye engineer Crispin Kazoba. Tunakwenda kudiscuss, twende pamoja tukajifunze leo maji. Lakini leo tunakwenda kujifunza muda sahihi wa kunywa maji. Maji unatakiwa unywe kila wakati, lakini kuna nyakati nne hizo unatakiwa usizikose. Mtu anaweza kunywa maji akiwa na kiu, mtu anaweza kunywa maji pale labda baada ya mazoezi, lakini kuna nyakati nne hizo unatakiwa lazima usizikose bila kunywa maji. Kwa hivyo twende leo tukajifunze ni nyakati nne na kwa nini tukaambiwa nyakati nne. Lakini pia darsa au katika somo lijalo tutajifunza faida za kunywa maji, lakini pia tutafundishana ikiwa mtu labda ana uzito wa kunywa maji au hivi, kuna njia mbalimbali za kunywa maji, hizo tutafundisha. Lakini leo tutakwenda pamoja kujua hizo nyakati nne ambazo sahihi za kunywa maji. Kwa hivyo ungana nami twende pamoja tukajifunze.
Kwa siku mimi naweza nikanywa drop 3 au 2.5.
Ndio.
Zile kubwa za shilingi elfu elfu zile.
Elfu elfu, sawa sawa. Yaani kwa kiasi hicho hapo, sio?
Kwa kiasi hicho kwa siku.
Ndio. Vizuri sana. Na hivyo ndio hivyo inavyotakiwa. Labda hizi drop 2.5 au 3, muda gani ambao unapendelea kunywa maji labda?
Maji huwa napenda kuyanywa ninapojisikia kiu.
Naam.
La kwanza.
Ndio.
Nikijisikia kiu napenda kunywa maji, hata kama ni asubuhi nimeamka na kunywa maji hata robo nusu ile ya chupa au robo ile ya chupa drop.
Na asubuhi hapo.
Asubuhi nikiwa najisikia kiu, lakini kama nimeamka sina kiu ya aina yoyote na kwa sinywa maji, labda naweza nikashtua funda moja mbili basi.
Naam. Sio ndio. Kabla ya kula chochote au?
Kabla ya kula chochote wanafanya hivyo.
Ndio, ndio. Aha.
Alafu na mchana au labda ni saa 6 au saa 5 muda ule naweza nikanywa robo chupa.
Ndio.
Yaani naweza kafika kwa muda wa masaa 2 au masaa 3, mimi naweza ka drop moja nishaimaliza.
Ushamaliza. Vizuri sana.
Unafahamu?
Sawa sawa.
Na mchana kama ni saa 6 nishakula pale, mfano nimekula ugali vile au chakula cha mchana.
Ndio.
Nikimaliza kula chakula cha mchana, muda ule sinywi maji kama nishamaliza kula kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo nitulie baada ya masaa machache kama ni lisali moja au baada ya dakika 45 ndo nakunywa nusu chupa.
Na ndivyo inavyotakiwa. Ndivyo. Na ndivyo inavyotakiwa.
Najisikia kama nina kiu sasa pale.
Ndio, ndio.
Kile chakula kimeshashuka vizuri pale, nakunywa kama nusu chupa.
Naam. Ndio.
Natulia, nafanya shughuli zangu mbili tatu. Kwa hiyo najikuta mpaka usiku muda wa kulala mimi namalizia drop ya pili au drop 1.5 Au 2.5.
Ya TV. Ya 1.5. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Najikuta namaliza muda huo.
Lakini pia kabla kulala unakuwa kunywa maji.
Kabla ya kulala kuna nini pale? Kuna chakula kwanza nile kwanza usiku, kama ni chai.
Ndio, ndio. Ndio. Naam.
Napiga chai na mikate yangu natulia kama kawaida yangu. Maliza kula mimi sinywi maji hapo hapo.
Naam, naam. Sawa sawa.
Utulia kwanza.
Kweli.
Kwa Kwa hiyo nikimaliza kutulia na kaa kidogo muda dakika 45 na kunywa maji usiku.
Ndio. Sawa sawa.
Hapo unatafuta kitanda nalala.
Sawa sawa.
Ni hivyo.
Sawa. Shukrani sana. Ndugu mtazamaji, yake kwanza nimefurahi sana katika maelezo yake kaka hapa. Ni somo tosha kwa wewe ambaye kwa siku labda unafikisha glasi moja, basi hapa nafikiri umepata funzo. Kwa hivyo nafikiri umejifunza vya kutosha kutokana na maelezo yake, na naomba uyachukue, na yale ambayo nimekuandalia leo mengi tayari ashasema kabla ya, yani akiamka pale, lakini kabla ya kulala, lakini akimaliza kula hanywi maji hapo hapo, anakaa kidogo muda dakika 45 au saa moja ndipo anakunywa maji, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Wanasayansi ndivyo wanavyotushauri. Shukran sana kaka kwa kushiriki katika zoezi hili, lakini Rahma Hospital imekupa zawadi hii. Nadhani ni zawadi ambayo ina thamani kidogo ndogo, lakini ina thamani. Kwa hivyo ipokee hiyo zawadi kutoka Rahma Hospital.
Haya, asante.
Shukran sana.
Asante sana. Kuja ninywe kidogo japo funda mbili kidogo maana nayatamani haya.
Haya. Au bibi.
Bwana asante.
Shukran sana bwana.
Asante sana.
Asante sana. Shukran.
Haya, asante.
Haya, ciao. Kwa siku.
Mimi ninachoshukuru Mungu bwana, nishazoea ile hali kwamba naamka tu pale lazima mpate glasi ya maji. Kwa hiyo nikipiga mahesabu nahisi kwa siku hazipungui chini ya lita 2.
Baada ya kuamka labda muda gani mwingine
Baada ya kuamka labda nikianza pirika zangu, nikishamaliza kunywa chai lazima ninywe maji, na baada ya hapo tena kitu ikija mimi napiga tu.
unapiga? Maanake ningetarajia kwamba labda katika Honda yako hapa ningeona japo chupa moja ya maji, lakini sijaona hapa.
Sitaki kuwa na nembo kama ile kwa sababu maji kwa hapa yapo karibu sana, madukani yapo kibao.
Yapo karibu.
Kwa hiyo si kitu kizuri kutembea na machupa ya maji tena kawa tena kama una brand kitu.
Naam, naam, kitu.
Kwa hiyo
Yaani kwamba ukihitaji maji basi una, yani kuna pesa kwa kuyapata, au sio?
sana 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 sana. Kwa hiyo ndio maana nimeona haina haja kufanyaje kukaa na chupa za maji.
Vizuri sana. Sasa umezungumzia unapoamka. Je, kabla ya kula unapendelea kula? Maana kuna wengine wanasema tonge maji, tonge maji, au wengine kabla ya kula au baada ya kula. Wewe vipi kuhusu hilo?
Mimi baada ya kumaliza kula. Baada ya kumaliza kula ndo nakunywa maji, kwa sababu tonge maji tonge maji mara nashiba maji. Kwa sababu kwangu mimi ni mtu ambaye napenda sana maji kuliko hiyo kula yenyewe.
Yaani umeosha maji. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikishamaliza kula pale ndo napiga maji.
Na vipi kabla kulala?
Hiyo kabla kulala ni yani
Mbinde.
kama nilivyokuambia, kama mi napenda maji kushinda hiyo kula.
Ndio.
Manake ile nikilala lazima niwe na japo drop wangu moja au zan aqua imekaa tu, manake naweza nikashtuka hata usiku kajikuta ile napiga.
Yaani imekaa pembeni pembeni hivi. Naam.
Yaani ishakuwa tena sijui niseme kitu gani, lakini ishakuwa kwamba tayari yashanipenda yale maji na yenyewe.
Yashakupenda. Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, yale mambo ambayo nimekuandalia mimi leo kukupa, basi nadhani wale ambao nimepata fursa ya kuwahoji yote washaelezea. Kumbe sivyo ambavyo nimetarajia. Nimetarajia kwamba watu labda hawajui umuhimu wa maji, lakini kumbe watu wanajua umuhimu wa maji. Kaka hapa ametuambia kwamba kwa siku anapeleka mpaka chupa mbili za drop anapoamka, lakini pia ni utaratibu wake wote wa siku, kwamba kila wakati anakunywa maji, lakini pia kabla kulala, hilo pia ni wazo zuri, anaweka pembeni chupa yake, akishtuka anakunywa maji. Eh bwana, Al Rahma Hospital imekuzawadia zawadi ya maji.
Asante.
Natumai utajifunza hapa, kuna faida za maji, lakini pia utapata kujua madaktari wetu bingwa wote wapo hapa, lakini pia kuna namba za simu kama hizo hapo. Kwa hivyo hii Al Rahma Hospital imekuzawadia zawadi ya maji.
Kabla sijatoa, hebu ngoja yaonja maji ili niyatoe.
Haya basi, kunywa maji bwana, kunywa maji. Kwa hivyo bwana, shukrani sana kwa kushiriki na hongera kwa kupata zawadi ya Rahma Hospital.
Shukrani sana. Asante sana. Asante sana kwa Rahma nzima kwa jumla.
Haya, inshallah, shukrani sana bwana. Asante. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ni matumaini yetu kwamba umejifunza mengi na umewasikia wananchi ambao nimepata bahati ya kukutana nao na kuzungumza nao na kudiscuss nao kuhusiana na unywaji wa maji. Lakini labda nikukumbushe, leo tunazungumzia kuhusu nyakati nne sahihi za kunywa maji. Nyakati zipi hizo? Ni unapoamka. Unapoamka kunywa maji japo glasi moja, basi pale unapata kuamsha vile viungo vyako vya kwenye mwili wako vinakuwa active tunasema, lakini pia utaondoa ile sumu ambayo ipo katika mwili wako kabla ya kula chakula chochote. Lakini ya pili pale unapotaka kukoga, Unapotaka kukoga angalau glasi moja ya maji, ili wanasema kwamba unaweza kushusha blood pressure yako. Lakini ya tatu ni unapotaka kula. Unapotaka kula pale unakuwa unatakiwa unywe maji angalau glasi moja, lisali moja kabla ya kula, lakini hutakiwi unywe maji karibu sana na kula. Kwa mfano ukanywa maji dakika 2 kabla ya kula, hiyo haitakiwi. Nini maana yake? Maana yake kwamba unakwenda kuizimua ile digestive juice ambayo inatolewa kwa ajili ya kusaidia digestion yako, hiyo hutakiwi. Lakini nyingine ya nne, kabla ya kulala. Kabla ya kulala angalau upate glasi moja ya maji. Nini maana yake? Maana yake itakwenda kusaidia ikiwa kuna upotevu wowote wa maji utatokea wakati wewe umelala, basi yale maji ambayo umekunywa basi yatasaidia kureplace ya ule upotevu wa maji ambao umefanyika. Ni matumaini yetu kwamba umefaidika mengi, lakini ungana nasi na kipindi kijacho tutaongea kuhusu faida za maji. Ikiwa umependa kipindi hichi basi tuwekee like hapo, lakini pia ikiwa una hamu ya kupata faida za maji, lakini pia tutazungumza kuhusiana na njia mbalimbali za kunywa maji. Tutakusaidia njia, ikiwa kwako kuna ugumu wowote kunywa maji, basi kuna njia tutakusaidia na utazitumia na itakuwa kwako wepesi. Ikiwa pia umependa hichi kipindi na una hamu ya kipindi kingine, basi tuwekee kwenye comment kwamba una hamu ya kupata kipindi chengine. Mpaka hapa tumefika kikomo. Ulikuwa nami Tariq Hafiz Salum, lakini nyuma ya kamera tulikuwa naye tunamuita Bin Daudi. Wassalamu alaikum.